Yaani uje kuna vitu lazima nivipange mapema. Sijui umenielewa? Yaani kufanya kitu mapema ni kujitengenezea mikakati mizuri ambayo anaweza akaboresha kitu kwenda kufanyika kiwe chepesi. Sijui umeelewa hapo mke wangu? Sasa siku ya harusi yangu mimi na wewe ni kuna pambo wa maua kuanzia kwenye gari, kwa sababu kwenye gari nataka weke ua mlango wa huku na hapa na hapa na hapa, alafu ndani mule kwenye sofa mule ndani, kwa sababu viti vile vya gari nataka wang'oe weke sofa.
Sasa mule kwenye gari masofa
Linakaa wewe unafikiri haikai? Gari kama aina ya Range lile ni kubwa pana, lina bodi kubwa. Kwa hiyo akitoa vile viti unapigwa sofa hapa, sofa fulani hivi evidence machino, yani nikikaa hivi afu tuna viwaini, kwa sababu sio unatembea tu kwenye gari kali. Gari zuri linahitaji pombe aina ya wine ambayo unaweza usilewe au ukalewa. Ona mke wangu, na nataka kabla ya kuingia ukumbini kuna wale ma maids, si ndio ma maids wanakuwa wanavaa suti, wanakuwa wanawake na wanaume. Hivi unaonaje hao ma maids? Tuchague wanawake wenye mimba na wanaume zao ambao wamewapa mimba, ambako na sisi tunakuwa na mimba yetu. Sasa watu wanakaa kama hivi upande huu, kama upande wa hivi watu wanakaa wengi, upande wa huku nao wanakaa watu wengi. Sasa
Tuondoke bwana.
Subiri kwanza basi. Huyu mbona kama subiri, ana shida huyu.
Sasa wewe unamjua huyo, tuondoke bwana.
Sasa ana shida yule binadamu mwenzetu, mke wangu, mwanamke mwenzie yule. Hebu nimsikilize kwanza kidogo. Nani dada? Shida nini? Eh? Tumbo. Tumbo. Bwana, kwa hapa nyumbani wapi? Una mtu yoyote wa karibu hapa? Simu unayo? Simu tumpigie ndugu yako? Namba unayo labda? Sasa nani wife? Hebu mi nijue namna gani ya kumsaidia huyu. Ni umeona yule
Sasa wewe unamsaidia, unamjua yule, unamjua.
Mke wangu, acha ubinafsi, ubinafsi hautakiwi.
Kevo, hebu msikilize mtoto, msikilize mtoto.
Eh?
Msikilize mtoto.
Ah,
Kevo.
Nakuja kwanza au nisikie. Sawa. Anasema
Anataka awahi nyumbani, anajisikia vibaya yani. Yaani sijui najisikiaje, miguu yote inauma hapa.
Hey, mke wangu. Wewe si umetoka hospitali sasa hivi tu rafiki yangu nakuja kwanza.
Kevo.
Umesikia? Umesikia? Hebu fanya hivi. Taja hata namba basi tumpigie mtu wako yoyote wa karibu.
We, Kevo.
Mke wangu.
Kwa namba iandikwe. Njoo.
Nisikilize, tumsaidie basi binadamu mwenzio.
Njoo kwanza, njoo. Njoo.
Umesikia? Kwa hiyo hapa hamna mtu yoyote wa karibu wa kukusaidia. Kwani umefanya nini tumbo? Yaani pole. Yaani umesikia wife?
Ujue na mimi najisikia vibaya. Mungu wangu jamani. Kevo, nipeleke nyumbani.
Yani nisikize basi mke wangu. Wewe umetoka kuchoma sindano sasa hivi muda huu ndo tumetembea mpaka kufika hapa. Unaumwa tena mimi kukwambia namsaidia yule binadamu
Mbona nipeleke nyumbani unipeleke?
nyumbani nakupeleka, lakini tumsaidie kwanza mtu kumpeleka hospitali.
Ndio nipeleke sasa hivi.
Si umeona mtu kazidiwa huyu hapa?
Nipeleke sasa hivi.
Si umeona mtu kazidiwa? Umesikia dadangu? Wewe hebu inuka twende hospitali. Nakuja mke wangu, hilo gubu sasa. Hilo gubu huyu
Kwa nataka mimi nife, si ndio?
Ufe wapi? Huo wivu mke wangu hautakusaidia kitu. Huyu binadamu mwenzio huyo hapa anapata tabu. Mimi nataka nimbebe ni usiseme hivyo.
Haya, mimi namsaidie huyu. Msaidie yeye.
Kwenye kufa mke wangu.
Sisi wapita njia tu, watapita wengine hapo watamsaidia.
Pole.
Achana na yeye, mimi nipeleke nyumbani.
Nisikilize kwanza, tumsaidie yule pale anaumwa.
Nimekwambia najisikia vibaya, niwaishe nyumbani.
Jamani.
Kwa shida yako mimi nife, si ndio? Yule mwanamke wako.
Sio ufe. Sio mwanamke wangu yule, si ujue mpita njia siku zote ana uwezo wa kutoa msaada akimkuta. Hebu nakuja kwanza, umesikia?
Kevo.
Nakuja kwanza, umesikia dada? Hebu nyanyuka na kupeleka hospitali. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Pole, pole. Nyanyuka, nyanyuka. Pole. Taratibu, taratibu, taratibu. Umesikia mke wangu? Subiri kwanza. Hebu njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo nakumbe. Mke wangu. Njoo legeze sendo zake.
Njoo nigee sendo zake. Baby, njoo nigee sendo zake hizi sasa mimi nachoka, nani mpenzi. Nigee sendo zake hizi. Hizi. Unasikia? Mimi hapa nampeleka chap. Narudi chap. Wife. Ah! Bwana, nimempeleka pale hospitali, wamenipokea vizuri. Uwezi amini, wamenipigia hadi vigelegele, makofi wamenipigia, wameniambia we shujaa, umeweza kumsaidia mtu njiani, wenye moyo huo wachache. Mke wangu au kafa? Hey, baby. Wife. Eh, ndo umelala kabisa, amka tuondoke bwana. Amka mama tuondoke. Kwa tuondoke. Eh, viatu vyake hivi hapa nitapitia pale na namwekea hospitali. Sisi tunaondoka zetu. Ah, tuondoke mama.
Mtoto.
Eh?
Mtoto.
Ah, semaje?
Nenda nyumbani, kaniletee nguo, kila kitu changu, niletee hapa. Amepapenda hapa, anataka aishi maisha yake yote hapa hapa.
Mbona hii mpya hii?
Eh, nini?
Ah, mimi nina ubishi basi, mimi nafuata wewe unachoniambia. Sasa kama hapa wewe umeona hapa pana msingi kwako kulala. Sawa, mimi nikakuchukulia hizo nguo nikuletee hapa. Mimi nitaenda kulala kwa mgonjwa hapa.
We, viatu viache hapo, nenda kanichukulie vitu nilivyokutuma.
Ni. Ah, sasa. Ah, ah. Sawa, naenda kukuchukulia vitu nakuja nakuletea. Wewe si unalala hapa.
Ndio weka hapo viatu.
Mimi nitaenda kulala kwa mgonjwa.
Viache. Acha hapo viatu.
Hivi vyake sasa hivi si anaumwa mke wangu?
Kesho.
Ah, subiri basi. Hatushindani mke wangu, hatushindani. Basi sawa.
Kwa nisikilize, ndio.
Basi na mimi nalala hapa. Nalala hapa.